But you ukiandika LBL utakuta kuna vijana wengine nao wameibuka saizi wameanza kuelezea. Hiki ndio kitu ambacho mimi nakipenda. Nilikuwa peke yangu kwenye hii shughuli ya kuweza kuwatoa matapeli wote, lakini sasa hivi kuna vijana nao wameibuka, wameanza kuelewa kile kitu ambacho mimi nakielezea. Kwa wale ambao hawana habari, LBL wameshawatapeli watu tayari kama nilivyosema. Kwa hiyo utabiri wangu umetimia. Mwezi wa pili huu niliwaambia mwezi wa tatu hamfiki. Na wengine niliwaambia mkifika mwezi wa pili basi itakuwa mmenani sana. Na kilichotokea ni nini? The same thing ambayo nimeelezea ndio hiko hiko kilichotokea. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanahisi kama mimi nilikuwa nacheza, saizi kwa wale wote wameshaelewa ukweli upi.
GoDaddy makes it fast and easy with user-friendly products and tools to help you on your
Na hisi tumeelewana sasa saizi kitu ambacho kipo. Kitu ambacho kipo ndio hiki hapa. Hiki ndio kitu ambacho kipo. Hebu basi tuendelee kuangalia comments kidogo. Kuna wengine walikuwa wananitukana, we fala tu. Wengine wanasema asante, we fala tu. Vipi kaka kuhusu FIC? FIC nao ni matapeli wale wale, hamna nani, hamna kingine hapo. LBL nilisema guys kuhusiana na mambo ya LBL, na kwa wale wote ambao walikuwa hawaelewi, tayari LBL wameshapita na vichwa vya watu, hawataki masiara.
Guys, Mr. Kileleni. Kwa nini?
Kwa hiyo hizi ndo comments zote, na kuna mtu aliniuliza kwa nini mbona alikuwa ananikebei, anasema mbona tumeshafika mwezi wa pili. Na hisi jibu lake ameshalipata. Na hisi jibu lake ameshalipata. Kwa hiyo iwe na video. Nimekuelewa sana kaka, lakini naomba pia unisaidie kufuatilia hii kampuni ya mkopo inaitwa Tulia Trust. Guys, sijui wewe fala kweli. Vipi kuhusu FIC? Pesa yangu unipangie napoweka. Hongera bro, maana mimi nishachoka kupiga kelele hizi. Amina Lebei imeingia kwenye ofisi ya mkurugenzi Newala. Kwa wale wasiojua Newala ni mkoani Mtwara, kila mtu ameingia, walimu ndio siseme ni wengi mno, tayari washakula za uso. Watu ni wagumu kuamini, wewe acha tu, wacha wajifunze kutokana na makosa, walimu waache tu. Haya, kwa hiyo hizi ni comments zote ambazo zilikuwepo huku na watu wengi walikuwa wananiomba niongelee FIC. Kwa hiyo LBL wameshapita na vichwa vya watu. Nikiwa nazungumza kuhusiana na vitu, nikisema LBL ni utapeli, wewe mwenyewe ukiona kampuni kama hiyo inafanana na hiyo, jua kabisa ni utapeli. Kwa wale wote ambao wameshatapeliwa, mimi nafurahi sana, muendelee kutapeliwa ili akili zenu zikae vizuri, kwa sababu humu ukiangalia comment nyingi walikuwa wananitukana, sawa? Na wengine wanasema, wengine wanaamini kwa sababu walikuwa wananifuatilia muda mrefu, lakini wengi ambao hawanijui huwa wananitukana, wanaona mimi kama sina akili. Kuna Mtanzania bado hajazoea kutapeliwa. Hebu twende tukapigike. Wengi hawaamini unachosema bro, but worry out kwa wasioamini kitawakuta. Alafu kingine, kuna uwezekano wa wachache kupewa hela ili wengine waongezeke. Tayari ishakula kwao. Wa mwanzoni wanafaidika sana na hela ya watu wanapata. FIC guys wote na matapeli, learn from experience, that people don't learn from experience. Haya, mimi sijajiunga bado, ila nina ushahidi, nimeshuhudia jana tu mtu siku 13 zilizopita wa karibu na mimi, miaka mingi sana amejiunga tangu mwaka jana, kila siku anapiga hela. Okay, that's okay. Acha uongo basi, kumbe wakikupitia comment, Basi ingia kwenye comment za LBL, acha uongo. Tukilia tutalia sisi, wewe unafaidika na nini? Haya, endeleeni kulia, kufuta machozi. Mimi nafurahi tu mkilia. Bro, umeniokoa, ila ukiangalia wanakulipa kama 350, so nikiweza kuitoa nitakuja kusema. Hela inatoka, ni kweli wanalipa watu. Tupo tangu mwaka jana, inatoka fresh. Jamani, nani alisema hela haitoki? Ndio hela inatoka, mimi natoa kila siku, usiogope kula hela ukiondoka huwadai wala. Alafu wewe unaposema eti na hela, hela ni zenu nyinyi wenyewe ambao mnajiunga, mnalipwa. Watu ambao wapya wanalipwa na wale watu wa zamani wanalipwa na wale watu wapya. Nyinyi watu wapya wengine kama huwezi kuja maana yake inakula kwako. LBL mnishotoa zaidi ya milioni 1,600,000. Hongera. Nilikuwa LBL pia nikahoji sana sikujibiwa, ikatokea changamoto ndogo sana, akaunti yangu imefungwa. Nashukuru pesa yangu imetoka. Kwa hiyo Hizi ni comments nyingi tu za watu ambao walikuwa ina comment, hii video ina comments nyingi sana kama 108. Lakini ukweli ndo huo kwa wale wote ambao walikuwa hawaamini. Hii ndo video ya kwanza naiona hapa inazungumzia kwamba wao wameshatapeliwa. Yani hapo hakuna kingine. Wewe usisikie eti oh sijui tunalipwa kila baada ya nini, hamna kitu. Kwa sababu hamkupewa taarifa kwamba kutakuwa na mabadiliko yote yatakayotokea. Kwanza sihitaji hata kuelewesha hawa watu kitu gani ambacho kimetokea. These people, nyinyi mliotapeliwa wote ni maboya na muendelee kutapeliwa hivyo hivyo. Kuna kampuni nyingine hii ishawatapeli inaendelea na FIC nayo ikawatapeli tena, wote maboya, wapuuzi kabisa. Kwa hiyo mliotapeliwa wote nyie ni maboya. Nawaambieni ukweli, ni maboya kwa sababu nimeshasema mara nyingi, lakini mnachofanya mnakuja kunitukana na mnahisi kama mimi siwapendi. Hii video ina mwezi mmoja uliopita na nilielezea kabisa kitu gani ambacho kipo na kitu gani ambacho kitakuja kuwatokea.
This AI tool will take your idea and create a complete book, complete with design, images.
I knew it. Nilikuwa najua kitakuja kutokea na ndio kilichokuja kutokea.
Ngazi ya wafanyakazi, sijui tunaangalia video, sijui nini na nini. Nope, nothing there. It's a Ponzi scheme. Kama uniamini mimi, nawapa, niwape wiki au niwape miezi? Nawapa miezi miwili tu. Huu mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, wa pili watakuwa washafunga biashara.
Na hisi mmesikia. Nilisema wa kwanza, wa pili wameshafunga biashara na hiko ndicho kilichotokea. Utabiri wangu umeshatimia. Mwezi wa pili ndio huu na wamefunga biashara mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. I was right once again. I was right once again. Have a nice day guys. Kwa wale wote waliotapeliwa, maboya wote waliotapeliwa, poleni sana. Endeleeni kutapeliwa vizuri.